Na mtazamaji, je, unaifahamu vyema kata ya Lengijave? Kata ya Lengijave ni mojawapo kati ya kata 27 zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Arusha. Tunapenda kufahamu mengi kuhusiana na Lengijave. Kuna mambo mengi kama vile masuala ya miundombinu, kwa maana ya madaraja, barabara, masuala ya afya, masuala ya elimu na kadhalika. Ili kufahamu mambo yote hayo, basi moja kwa moja mwenye dhamana naye si mwingine bali ni Mheshimiwa Thomas Rafael Mollel. Tujiunge naye tuweze kufahamu mengi kutoka kwake. Mheshimiwa, habari za saizi?
Nzuri sana ndugu Charles.
Naam. Pole na majukumu na hongera na majukumu pia.
Naye pia.
Asante sana.
Yeah.
Mheshimiwa Thomas Rafael Mollel, diwani wa kata hii ya Lengijave. Kwanza nikupongeze kwa jinsi ambavyo unasimamia maendeleo kwenye kata yako hii ya Lengijave. Lakini zaidi wengi au watu wangependa kufahamu kuhusiana na masuala ya maendeleo yaliyopo kwenye kata hii ya Lengijave na jinsi ambavyo wewe unayasimamia. Tukianza kwenye swala la elimu, labda kata yako ya Lengijave kwenye swala ya elimu ikoje?
Asante ndugu Charles. Masuala ya elimu kwenye kata yangu ya Lengijave, nadhubutu kusema ya kwamba mama ametusaidia kwenye miradi, kwenye sekta ya elimu ametusaidia sana, kwa sababu ukienda pale Lengijave sekondari utakuta madarasa yamejengwa mengi kutoka mfuko wa mama ama fedha za mama. Tuna madarasa sio chini ya madarasa 8 yaliyojengwa kipindi mimi nilipoingia madarakani, ambayo yamejengwa na fedha za serikali na sio fedha zingine, ni fedha za mama hizo. Lakini ukitoka pale utakwenda shule ya msingi Lengijave Olbak, pia kuna madarasa yamejengwa pale yenye thamani ya shilingi milioni 86, madarasa matatu na ofisi. Tulipata tu miezi michache iliyopita na ameshaisha tayari, wanafunzi wako ndani, wamo mle ndani. Lakini ukitoka pale ukaingia kijiji cha Orkeju Lenderit utakuta madarasa yaliyojengwa matatu na ofisi na fedha hizo ni fedha za TASAF. Vile vile ni hela ambayo kwa kweli ni jitihada za mama pia, sababu kama sio jitihada za mama hazingekuwepo. Lakini pia hapo hapo kuna darasa moja iliyojengwa na fedha za halmashauri. Kwa hivyo pale tuliweza kujenga madarasa 4 na ofisi. Kwa ujumla, kwa upande wa elimu tumepata madarasa kiasi na bado tumeahidiwa na tutapata na mengine. Kwa hivyo mimi pale niseme ya kwamba mama anastahili kupata mitano tena. Asante sana Charles Beda.
Mama anaopiga mwingi wanasema hivyo.
Kabisa, mama amepiga mwingi.
Na changamoto kwenye sekta ya elimu ni ipi hasa Mheshimiwa diwani kwenye kata yako?
Ya, changamoto za elimu hazikosekani, kwa maana ya kwamba utakuta kuna maeneo mengine bado kunahitajika madarasa kama shule ya msingi Kurot ambayo ndio tunaipambania. Pale ndio hali sio nzuri sana kwa madarasa, lakini tunaipambania, iko kwenye budget. Lakini pia na upande wa walimu kuna upungufu wa walimu, na hiyo pia tuko kwenye jitihada za kuwatafuta walimu haswa kwenye shule ya msingi wa Orkeju Lenderit. Lakini huku hivi majuzi, wiki mbili zilizopita, tulipewa mwalimu mmoja. Kwa hivyo tunaona ya kwamba jitihada za serikali zinaonekana, kwa maana nyingine mama anafanya kazi vizuri. Asante.
Mheshimiwa diwani, kumekuwa na msisitizo kwa serikali kwamba watoto wanafunzi, kwa maana ya wanafunzi wao wanapata chakula shuleni, na mara nyingine walimu ama viongozi wamekuwa wakilalamikia kwamba wanakosa ushirikiano kwa wazazi kuwapatia watoto wao waweze kuwalipia watoto wao waweze kula chakula shule. Labda kwenye kata yako hali hii ikoje?
Ni dhubutu kusema kwamba kwenye kata yangu hilo lipo, lakini tunajitahidi kuita vikao vya wazazi mara kwa mara, primary na sekondari, lakini wazazi wanakwenda vizuri, wanajitahidi. Hatuna wanafunzi ambao hawali chakula mashuleni, kwenye shule zetu za msingi na sekondari pia.
Na vipi swala la mwamko wa watoto kwenda shule kwa maana ya utoro labda, na mnadhibiti vipi hali hiyo kama ipo?
Anyway, kwa upande wa utoro, utoro upo, lakini utoro wa rejareja sio mwingi sana, kana kwamba watendaji wa vijiji wanajitahidi kufanya kwa sehemu yao, na si wanasiasa tunafanya kwa sehemu yetu, kwa kuhamasisha vijana ama wazazi waweze Kuwasaidia watoto wasiende machungani na kwenye maeneo mengine hatarishi kama moram, uchimbaji wa moram, tunajitahidi sana. Lakini hawakosekani wale wachache ambaye kwa kweli watendaji wetu wa serikali wanajitahidi kufanya kuwashughulikia na ufanisi upo. Asante.
Na labda kwa kumalizia, Mheshimiwa Diwani, kwenye kata yako kuna shule ngapi za sekondari?
Asante Charles, ni kwenye kata yangu kuna shule moja tu ya sekondari na ambaye ni sekondari ya Lengijave.
Na je, inatosheleza mahitaji ya wanafunzi?
Ya, ndio kabisa. Hali sio mbaya kabisa, tunakwenda vizuri, inatosheleza.
Mheshimiwa, vipi swala la afya? Afya kwa maana ya kwamba masuala ya huduma za afya kwenye kata yako?
Kwa huduma ya afya kwenye kata yangu, kwanza kata yangu ina vijiji vitatu: Lengijave, Irkurot na Orkejulenderit. Lengijave kuna zahanati ya Lengijave, Irkurot kuna zahanati ya Lengijave, na zote zinafanya kazi vizuri, isipokuwa kijiji cha Orkejulenderit hawana zahanati, lakini kuna mobile clinic ambayo wanatembelewa mara mbili kwa mwezi. Huwa kuna hiyo clinic ya mara mbili kwa mwezi ambayo ni mobile clinic. Lakini vile vile kijiji cha Lengijave ina zahanati ambayo ina watumishi, japo kuna uhitaji wa watumishi pia. Lakini pia Irkurot kuna zahanati ambayo ina watumishi na watumishi hawajatosheleza. Sekta ya afya kwa upande wa watumishi inasuasua kwa upande wa tuseme manesi, daktari, lakini kwa kweli huduma ya afya tunapata. Na kwa upande wa fedha ama ujenzi, Lengijave tuna nyumba ya mama na mtoto imejengwa kipindi cha nyuma, imetengewa milioni 50 kutoka halmashauri. Lakini vile vile Irkurot wametengewa milioni 50. Za Irkurot zimefanya kazi vizuri, sababu ilifanya finishing kwenye jengo mpaka jengo likafunguliwa. Lakini Lengijave ndio jengo lilikuwa halijaisha kulingana na ukubwa wa kazi, lakini bado kwenye budget hii wameshatutengea milioni 30 kwa ajili ya kuweza kufanya finishing. Kwa ujumla masuala ya afya yanakwenda vizuri, lakini kijiji cha Orkejulenderit pia tunataka kuanza msingi wa ujenzi wa zahanati. Asante.
Asante sana. Na umesema kuna changamoto kadha ambazo zipo kwenye idara ya afya kwenye kata yako, ikiwemo pia mapungufu mawili matatu. Labda unatoa wito gani kwa serikali kuhusiana na hayo hizo changamoto ambazo zipo kwenye idara ya afya katika kata yako?
Ya, nilikuwa naomba tu serikali, sababu pindi wanapokwenda kuwaajiri watumishi wa idara ya afya, sababu yawezekana mama akatamka neno kuhusu ajira yao kwa wakati wote tena tuweze kuwapata watumishi, kwa sababu tukijaribu kuangalia ni kwamba tuna upungufu pale halmashauri, vinginevyo tungekuwa na watumishi wa kutosheleza. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Diwani, na nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kipindi kama hiki cha mvua kumekuwa na changamoto sana kwa masuala ya miundombinu, inakuwa inaharibika, barabara zinakuwa hazipitiki, na wakati mwingine pia unakuta hata madaraja yenyewe yanakuwa yanang'olewa ama vivuko vinang'olewa kwa sababu ya mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Kwenye kata yako ya Lengijave, swala la miundombinu kwa ujumla likoje?
Asante Charles. Ni kwamba swala la miundombinu kwa maana ya barabara, madaraja, hali sio nzuri sana. Kwa kweli hali sio nzuri kwa vijiji vyote vitatu. Kuna maeneo mengine tunashindwa kuyafikia kulingana na ubofu wa barabara, na huku nyuma hatukuwa na barabara kabisa za TARURA, lakini sasa hivi tumeshasajili barabara, wanakwenda nyumbani kwa shida kulingana na madaraja hayapo, sehemu za kufukia hayapo, hamna. Hivyo kwa ujumla kwa swala la miundombinu kwa maana ya barabara na madaraja, hali sio nzuri, ni mbaya sana, lakini tuna imani na serikali yetu ya kwamba pindi tutakapopata kwenye budget fedha tutatengenezwa.
Sawa. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Vipi sekta muhimu kabisa ambayo kwa kweli wanasema maji ni uhai, kwenye kata yako swala la maji likoje?
Asante ndugu Charles, ni kwamba swala la maji kwenye kata yangu kwa ujumla naye sio nzuri sana kwa upande wa vijiji viwili, haswa kijiji cha Orkejulenderit na kijiji cha Irkurot. Huku nyuma tulikuwa tumefuatilia mradi mmoja wa kuweza kuweka vijiji hivyo viwili maji, kwa maana Irkurot na Orkejulenderit, na ambaye ilikuwa wahusika walikuwa ni RUWASA. Huku nyuma wamesema wametengewa fedha kama bilioni 1, lakini mpaka sasa hivi tunasubiria, na alishafanya utafiti kwa maana ya kwamba gharama ya mradi wakaona ni kwenye milioni 800 ama B1. Wamesema wakati wowote wataitengeneza, watashughulikia mradi huo, na wamesema wametenga budget, tunaisubiria kwa vijiji hizo viwili. Lakini kwa kijiji cha Lengijave kuna changamoto za hapa na pale, ni vitu ambavyo vinarekebishika. Asante.
Asante sana mheshimiwa. Huyu ni mheshimiwa diwani wa kata ya Lengijave, Mheshimiwa Thomas Rafael Mollel, na akielezea zaidi kuhusiana na kata yake hii ya Lengijave. Huyu ni mmoja kati ya madiwani makini kabisa ambao kwa kweli wanapambana kuleta maendeleo kwenye kata hiyo ya Lengijave. Basi cha mwisho ambacho ungependa kuambia wananchi wako unaoongoza kwenye kata ya Lengijave, ukiwa kama mbeba maono, mbeba matarajio ya watu wa kata yako ya Lengijave, ungependa kuwaambia nini?
Asante kuhusu chochote ambacho tutaiambia serikali ama wananchi wangu ama niwawaze wananchi wangu ni kwamba ni waombe tu wenye viti wa vitongoji, vijiji kwa ujumla na mabalozi, tusaidiane kuweza kuhamasisha wananchi waweze kufanya jambo la kuweza kutengeneza mabarabara na kuhakikisha kwamba miundombinu zinapitika kwa urahisi. Pia nishukuru serikali ya Mama Samia, kwa kweli wamejitahidi sana, mama amejitahidi sana. Tuliweza kutengeneza barabara kama mbili, moja ya Leksota Loyogo kwa kilomita 1.5, lakini nyingine ya Lengshon kwa kilomita 1. Niombe tu serikali waweze kutusaidia, kwa sababu haswa haya mabarabara yote mawili hayapitiki kwa sasa hivi kwa mbele kulingana na hali halisi ya mvua. Daraja zimekatika na zingine zina miunuko, kwa hivyo gari haiwezi kapita ama wananchi hawawezi wakapita. Mimi ni ombe tu serikali waweze kutusupport kwa wakati wowote, ili budget ambayo tumetengewa tuweze basi kupata kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu. Asante sana ChazBeda.
Mheshimiwa Thomas Rafael Mollel, diwani wa kata ya Lengijave, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tayari Chama cha Mapinduzi CCM kimeshapitisha kwamba mgombea wa nafasi ya urais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yapi maneno ama maoni yako kuhusiana na swala hilo la uchaguzi?
Asante ndugu Charles. Ni kwamba sisi kwa ngazi zetu tunawahamasisha wananchi waweze kumchagua mama aweze kuendelea na mwendelezo wake wa kazi ambaye tumeiona matunda yake, kwa sababu tayari chama kimeshampitisha mama na sisi tutamuunga mkono, tutahakikisha kabisa ya kwamba mama anapita, na tunahamasisha ndugu zetu ama wananchi wetu ili jina hili la mama liweze kupata kura za kutosha na za kumwaga. Asante.
Asante sana. Naam, mimi nakushukuru sana mheshimiwa, kwa kweli nakushukuru sana kwa ushirikiano ambao umenipa na kwa kweli kwa haya ambayo umeongea mengi.
Asante sana. Asante sana.
Bila shaka wananchi wa kata Lengijave wana faida kubwa sana ya kuwa na diwani makini sana kama wewe Mheshimiwa Thomas Rafael.
Asante sana.
Asante sana, Mungu akutunze sana.
Naye pia.
Asante sana.
Hai.
Naam, basi huyu ni Mheshimiwa Thomas Rafael Mollel, diwani wa kata ya Lengijave, kama ambavyo tumemsikia akiongea mengi ya maendeleo kuhusiana na kata yake ya Lengijave. Basi huu ni mwendelezo tu. Je, kata nyingine ni wapi? Ni lini? Endelea kufuatilia. Asante sana.